Tafadhali acha hapa, hapa ni mwisho. Simame tu hapa.
Haya, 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 mko tayari?
Simame tu hapa. Simama tu hapa.
Are you ready? Muko sawa? Asante sana, asanteni sana waandishi wa habari kwa kuweza kuja kuwa pamoja nasi siku ya leo. Nataka tu kuweka highlight, ingawa watu wengine bado wanakuja, mkuwe karibu na sisi, many people are coming. Tunataka kusema that kesho wakubwa wetu wote ambaye mnajua Samoei Arap Ruto, rais wetu wa tano, wakiwa na Mudavadi, timu iko hapa kesho, na hii timu ni kali, na msingoje kitu kingine, mambo imeisha. Tulisema hii uchaguzi tumalize mbele ya uchaguzi kufika. We have done our poll, tumefanya kila kitu tumemaliza, lakini sasa tunaomba watu yote Kenya yote pahali walipo wakuje kesho hapa waweze kusikia mazungumzo ya viongozi wetu. Bottom up, pesa mfukoni. It's a very simple thing. Si hataki kuongea mambo mingi ya mademu ya nini ya nini, tunataka pesa kwanza ingie nini mfukoni. Bottom up, pesa mfukoni. Hiyo ndio ile agent mwananchi anataka kusikia, na hapo ndio sisi tuko na viongozi wetu hapa, na tuko na Susan Senator ambaye sasa kutoka leo we want to confirm our governor kwa sababu already tuko tayari, ama si namna hiyo? Sasa tuko naye hapa, tuko na Sudi kutoka pande ile ingine kutoka Eldoret ambaye ni mbunge wa huko anatusaidiaga sana. Tulifanya mkutano wa Eldoret na tunataka kuvunja rekodi hii, tunataka kuvunja rekodi ya Eldoret namna hiyo. Kwa hivyo wananchi, tuwaomba pahali popote mlipo mkuje msikize. Hakuna kitu mzuri kama kusikiza. Waweza kujua hauwezi kumuona mtu, lakini umepata nafasi kesho na viongozi hawa wawili waweze kuja kuongea nasi kesho. Na ya mwisho, sisi hatuna ubaya na mtu yoyote, na tunaomba, tunasikia watu wengine wanaanza kulimalima Mudavadi. Kama Mudavadi alikuwa hakuna value, what are you asking him? What are you asking him? Because now it's about Mudavadi, Mudavadi, Mudavadi. Then kama hakuwa na value, you cannot be talking about Mudavadi. But now mnajua adequate imefanya nini? Imekuja na alitoa statement moja, sisi wote tukakubaliana na yeye kwa sababu ilikuwa ni statement ya pesa nini. Sasa naye deputy wetu, rais wetu naye akasema nini? Bottom up. Sasa bottom up, hiyo pesa mfukoni, alafu twende nini? Twende juu. Si namna hiyo? Kwa hivyo ni highlight tu ya kuomba nyinyi, lakini tunaomba muwe watu ya amani kesho, muweze kumobilize. Si lazima mtu yote amechaguliwa ama unataka kiti ya mobilize. All of us, these two candidates ambaye tuko na hao kesho, three candidates, Weta na Mudavadi na William Ruto, mkuje muwasikize. Sisi tulikuwa Boma, tuliwasikiza tukapata kitu kingine hatukukuwa naye, tukaona big value ambayo hatukuwa tumeiona. Kwa hivyo muje na muje kwa amani. You must mobilize kila pahali popote huko. Wajumbe wetu ambayo wako area tunawauliza waweze kumobilize MCA, wale wanaomba viti wote tuko pamoja. We are in the same level. Msione hii mkutano kama ati ni ya wajumbe, hapana. Hii we are on the same level all of us. Hata sisi very soon na senator wetu na Sudi, we are going to be aspirants. Si namna hiyo? So don't fear us. Pengine nasikia mkisema oh, pengine hapana. Ndio tumewaita tupange nyinyi tukua pamoja. Nashukuru gavana wa Bomet amesema ako barabarani. Mandago amefika kutoka Eldoret na Kahiga kutoka Nyeri anakuja, kutoka Mombasa, Kwale wanakuja, Baringo hapa gavana wao anakuja. Wao ukiwacho na hii gari tafadhali my advice, unajua matatu ikijaa unakamata chuma, usingoje kukamata chuma kwa sababu hii gari inakaa very soon. Sasa leo ndio itakuwa imejipanga kuingia. Tunashukuru kwa upcoming governor wetu, uweze na wewe kukaribisha Sudi na tunakupenda. Yes. Na Gikaria iko hapa. Mobilizer wa town. Gikaria iko hapa. Yes, asante sana.
Oh, asante, thank you very much. Tuko hapa leo Tumekuja kwanza kutembea the day before ili to make sure facilities na kiwanja iko sawasawa, so that nyinyi wananchi wa Nakuru na wa Kenya mzima mkifika hapa kesho kila kitu iko sawa. Sasa pia tuna furaha ingine kubwa sana sisi kama wana UDA wa hii area kukuja pamoja na ANC na Ford Kenya na wengine. Really, hiyo ndio ile Kenya tumekuwa tukisema tunataka, ile yenye imeshikanisha watu kutoka Nakuru kwenda Bungoma, kwenda Kwale, kwenda Nyeri, kwenda Garissa, every part of this country in that basket. Na mimi nataka kuwauliza watu wa Nakuru, tafadhali, kesho usibaki nyuma, kuja hapa because history will be made tomorrow. Mnajua vile tulikuja hapa kama Jubilee back in 2013 na tukaanza safari na imetufikisha 10 years successfully na kazi imefanyika. Sasa the next level, the next 10 years will be beginning tomorrow. Hapo ni sawa? Kwa hivyo nataka mtokee kwa wingi, mwambie marafiki, familia, kila mtu awe hapa, mkuje muone party leaders wetu kutoka His Excellency the Deputy President William Ruto to one Musalia Mudavadi mwenye, by the way, nilifurahi, nilicheka sana jana nilipoona kwa TV, naona kila mtu anamlima, wanasema ati sijui nini nini. Kama yeye ni bure, mbona mmekuwa na uoga hivi? Mbona imewakamatia chini hivi? Mbona mumestuka? Kwa sababu walikuwa wanaamini ati hawa watu hawawezi kuja pamoja. But wacheni pia niwaambie kama Wakenya wenye wanasikiza, nilikuwa Bomas tukiwa hapa na mheshimiwa wetu chairman hapa Ngunjiri Sudi, baba yao Gikaria, tulikuwa Bomas Sunday, na niliposikia Musalia Mudavadi akiongea nilistuka, kwa sababu ile maneno yetu ya bottom up, ile kazi ni kazi, it is actually the same agenda ako nayo akisema uchumi bora, pesa mfukoni. I was so shocked because agenda yetu ni moja kwa Kenya. Sisi hatutaki siasa ya ukora, hatutaki siasa ya intimidation, hatutaki siasa ya kuambia watu lazima wafuate huyu ama wafanye hivi. Tunataka siasa ya agenda, siasa ya vision, siasa ya watu wenye wanataka kufanyia Wakenya kazi. Na my friends, naona hapo tumewaona, tumewapata. Kwa hivyo kesho, my friend, usikose uchekwe, uwe hapa kesho, sivyo? So we are here, we are excited, as you can tell from my voice, if you cannot tell from my posture. I am one excited person because Nakuru vile tunasemaga it is the beginning of everything. Si hata kesho rally zote zinaanza Nakuru. Na mbona hamjiulizi kwa nini? Watu wangu wa Nakuru nataka mjue na mjipende, mjue mko mbele sana. Nyinyi ni Kenya ndogo na everything begins here. Na hakuna kitu inaanzaga Nakuru na ina fail. Kwa hivyo naambia wenye hawako kwa hii basket, msipige nje, tafadhali muingie hapa. Wachaneni na hii maneno ingine huko huko kando. Come in here, na hata kama hauko na sisi 100%, fika kesho tusikie, and I am sure you will change your mind because tomorrow begins the journey for a better Kenya. Asante sana. Mheshimiwa Gikaria, karibia. No, ama Mheshimiwa Sudi kwanza, alafu wewe, hiyo ni ile Kenya hatutaki.
Gikaria ni area yake. Basi pia mimi nataka kuongezea kusema ya kwamba nimekuja pia kama rafiki wa karibu. Huyu Susan rafiki yangu sana, nikiwa na kazi kule.